Mungu na sheria zifanye kazi. Asanteni. Salamu alaykum.
Barakallahu fik, barakallahu fik. Naam, dokta, utatuambia nini labda kuhusu, naona nimechelewa na ulikuwa ukinifocus wala ukinikumbusha mara kwa mara, lakini kama tunavyosema kwa hata katika nyudhuru za swala usingizi umetajwa, kwa hivyo usingizi ndio umenichukua.
Pamoja kabisa. Inshallah. Naam, katika mazungumzo yetu ya leo tulizungumza ni kuhusiana na haya mihadharati ya miraa na mogoka. Miraa ni madawa ya kulevya ambayo yametumika zamani sana, na hivi sasa tumeingiwa na haya mogoka, na hizi madawa ya kulevya zimetuathiri sana sisi, na hususan sisi Waislamu. Na utakuta mara nyingi madawa haya ya kulevya sehemu ambapo kuna Waislamu wengi ndipo pale utakuta madawa ya kulevya haya. Ni ajabu yake hiyo. Ukija Mombasa na pwani kwa ujumla, sisi Waislamu ndio wengi na iko. Ukienda tuseme sehemu za Nairobi, wewe ukitaka kupata haya madawa ya kulevya nenda sehemu za Waislamu. Ukitaka kwenda Ulaya kupata, nenda sehemu za walioko Waislamu utakuta haya madawa. Ukienda Amerika, zile sehemu za waliko Waislamu ndio ziko. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanatuathiri. Na katika athari zake madawa ya kulevya haya ya miraa na mogoka, mojawapo ni athari kwenye mdomo. Unajua mtoto pale anapotafuna yale meno yanalikalika, yanaisha, yanakuwa kibogoyo kabisa mtu. Utaona mtu tangu yuwatafuna miraa mpaka yuwaponda, mpaka siku hizi anatengenezewa juice ya miraa ili anywe ile juice ya miraa kwa ajili hawezi tena kutafuna ile miraa. Inaleta zile vijiti vijiti vya miraa huja vikamdunga dunga kwenye meno, vinamdunga dunga vikamletea athari kwenye yale masine ya meno, kaleta infection inaitwa gingivitis. Na kwenye ulimi zile vijiti vijiti huja vikadunga dunga vikamleta mouth ulcers kwenye mdomo. Unaona mtu ana vidonda vidonda kwenye ulimi. Kisha athari nyingine hii, baada ya miaka imejulikana kuwa hii miraa huja ikaleta kansa ya mdomo. Inaija ikaleta makansa ya ulimi, ya lips, ya mdomo, ya ulimi zote hizi. Wakati akimiza ile miraa kwenye tumbo sasa huja ikaleta ulcers kwenye matumbo, huja ikaleta magasi, huja ikakita kwenye tumbo ikasababisha kutopata choo, constipation. Kisha ile miraa na muguka hunyonya ile damu, maji ya mwili, mtu ikamkausha kaa dhaifu. Ndio utakuta mtu mtafunaji miraa sasa yote yonywa maji kwa ajili ya kukausha yale maji. Kisha kitu kingine inamdhoofisha, hapendi kula. Mlaji miraa atatafuna miraa hawezi kula kabisa. Ndio utakuta mtu yuwakonda yuwakonda, dhoofika dhoofika mpaka meno ikabakia mifupa ya uso tu, meno yote nini hana zile misuli na nini yote. Hiyo katika athari zake za. Kisha kwenye maini ino miraa iko na sumu inaitwa hepatotoxic, yani inadhuru ile ini la binadamu, na ini ni sehemu kubwa ya binadamu ambayo zile sumu zote huja zikasafishwa kwenye ini. Sasa unapoliua lile ini, ile sumu ya mwili wote inazidi kuenea. Ushaona? Sasa tukija kwenye moyo, mtafunaji miraa moyo wake bu, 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 wapiga kisha wapiga haraka haraka du, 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 du. Ile mishipa mara huja ikaziba kwa ajili ya miraa. Kija ikiziba ndio pale mtu upata mshtuko wa moyo, heart attack. Mara sikia mtu amekufa kwa ajili ya athari ya ile miraa. Ikija kwenye athari ya uzazi, mwanamume akitoa manii yake kuna kiwango cha manii, zile sperm zilizoko ndani 100,000, 200,000, lakini mtafunaji miraa ile sperm content yake inapungua sana, uzazi wake unadhoofika. Kisha kitu kingine, mtafunaji miraa huwa ana hamu ya kufanya sex kweli, lakini ile hamu yake haikawii, pale kwa pale inamalizika. Kwa hivyo inaleta dhiki kwa yule mwanamke. Mwanamume amekaa usiku mzima, amekesha miraa, saa 10 amekuja anataka kumvamia bibi yake, hata akai mara inakuwa. Kisha shida kubwa zaidi ya miraa na mogokani kwenye akili. Utakuta mtu mtafunaji saa yote azungumza tu, azungumza tu, mato anamtoa, azungumza, anazungumza maneno ambayo hata hayana faida. Kisha ana wasiwasi, ana hofu, watu wamzungumza, sijui watu wasema hivi nini, inamtia kwenye depression. Dhiki, tabu, sikia kulia nini, ma depression. Kisha mbali na hayo yote, hiyo ni sahali, anaanza kuingia kwenye wazimu sasa. Leo katika mental health institutions zetu huku Mombasa, ukienda Port Reitz na sehemu zozote ambazo kuna wagonjwa wa kiakili, wengi wao utafiti unaonyesha ni watafunaji wa miraa na mogoka.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.